Deni la taifa lafikia kiasi cha shilingi trilioni 69.44. Hii ni Nia Media. Ili kuendelea kupata taarifa zaidi, endelea kuwa nasi. Habari kamili inasema kwamba Waziri wa Fedha na Mipango nchini Tanzania, Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba, leo hii bungeni huko jijini Dodoma, kwenye hotuba yake akiwasilisha taarifa ya hali ya uchumi wa taifa la Tanzania kwa mwaka 2021 na mpango wa maendeleo wa taifa wa mwaka 2022-2023, amesema hadi kufikia mwezi Aprili mwaka 2022 deni la taifa la Tanzania lilikuwa ni kiasi cha shilingi trilioni 69.44. Mheshimiwa Mwigulu Nchemba anasema kwamba, hapa namnukuu, hadi kufikia mwezi Aprili mwaka 2022 deni la serikali ya Tanzania lilikuwa limefikia kiasi cha shilingi trilioni 69.44 ikilinganishwa na shilingi trilioni 60.72 kipindi kama hicho mnamo mwaka 2021, sawa na ongezeko la asilimia 14.4, ambapo kati ya kiasi hicho deni la nje lilikuwa ni kiasi cha shilingi trilioni 47.07 na deni la ndani lilikuwa ni kiasi cha shilingi trilioni 22.37. Aidha, ongezeko la deni la serikali lilitokana na kupokelewa kwa mikopo mipya kutoka vyanzo vyenye masharti nafuu na kibiashara kwa ajili ya kugharamia miradi ya maendeleo. Aidha, ongezeko la deni lilitokana na kutolewa kwa hati fungani maalumu yenye thamani ya kiasi cha shilingi trilioni 2.18 kwa ajili ya deni la mfuko wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma, yani PSSSF, lililotokana na michango ya watumishi kabla ya mwaka 1999. Taarifa ya tathmini ya uhimilivu wa deni iliyofanyika mnamo Novemba mwaka 2021 inaonyesha kuwa deni la serikali bado ni himilivu katika kipindi cha muda mfupi, wakati na mrefu, kwa kuzingatia ukomo wa viashiria vyote vinavyokubalika kimataifa. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka kila kona na pembe ya nchi ya Tanzania, Afrika ya Mashariki, Afrika na duniani kote, endelea kufuatilia channel yetu ya Nia Media. Tunakukumbusha kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile TikTok, Instagram na Facebook kwa jina la Nia Media TZ, ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Niliyekuletea taarifa hizi ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo. Lakini pia shukrani zangu zimuendee mhariri wangu anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba, ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo. Hii ni Nia Media.